Baada ya hapo niweze sasa kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, pacha wangu, kwa neno, na vile vile atabariki msalaba kuwakabidhi wanajubilei, na wao watawakabidhi wanaofuata, kwa sababu ni kama cheni fulani. Karibu baba kwa neno.
Mhashamu Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa sana mapadi ambao leo hii tunawapongeza mapadi wa Jubilei, Mheshimiwa Chancellor, waheshimiwa mapadi na watawa na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kwamba askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anatoa salamu za pongezi kwa mapadri hawa ambao wana jubilei yao. Anawapongeza na kuwashukuru kwa utume ambao wamekuwa wakifanya katika kipindi hicho cha miaka hiyo 25. Alitamani sana kuwepo, lakini kama mnavyojua hayupo, yupo kwenye sinodi ya maaskofu Roma. Kumbe anawatakia kila jema na kuwashukuru kwa utume ambao mnaofanya. Na pacha ameshawashukuru nyinyi nyote mlioshiriki hapa, sina sababu tena ya kurudia yale ambayo ameshasema, ila kitakachofuata ni kubariki msalaba kama alivyosema, kama mnavyouona pale, taubariki. Alafu hawa mapadi wa jubilei wa kila mmoja ataupokea basi na kuubusu kila mmoja. Alafu pia wale ambao mwakani watakuwa na jubilei, nadhani kuna baadhi ambao wamefika wenyewe watakuja hapa mbele. Alafu mmojawapo wa hao wenye jubilei tutamwomba Padre Michael Tesha, kwa sababu yeye provinsiali, tutamwomba mkabidhi mmojawapo wa hao wa mwaka kesho, na yeye atabusu apatie wengine. Alafu mmoja wao ataondoka nao, mmoja wao ataondoka nao kwa ajili ya kusafiri nao katika kipindi hiki cha mwaka ambapo ndio wanaanza mwaka wa 25 hawa sasa. Na wenyewe ni vizuri wakaunda grupu ili kusudi mtu kama amekaa nao kama mwezi mmoja au miwili, inategemea na idadi yao, kwa sababu kila kipindi cha mwaka mzima kila mmoja awe na fursa ya kukaa na huu msalaba ambao unamkumbushia kwamba Kristo aliteseka kwa ajili ya makosa yetu, na kwamba kama padri anafanya nini? Anashiriki mateso ya Kristo katika utume ambao anafanya. Kwa hiyo awe nao, afanye nao tafakari. Akimaliza muda fulani, basi anamwambia mwingine aje uchukue, na huyo mwingine akae nao kwa miezi kadhaa. Kwa hiyo inategemea na wako wangapi, lakini kipindi kizima cha mwaka mzima watakuwa na huo msalaba, na mwishoni siku kama ya leo waurudishe, ili kusudi na wao wawakabidhi wale ambao watafuata baadaye. Kumbe ni tukio ambalo tutalifanya sasa hivi. Asanteni sana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, Wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Ushushie baraka yako msalaba huu, na kila atakayeutumia kama unavyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na rohoni kwako wewe, uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mapade wameshabusu wa jubilei, wale mapadi ambao wako katika mwaka wa jubilei mwakani ni kilele. Karibuni mje mpokee msalaba huo. Msalaba wetu unang'aa, tunaomba murudishe jinsi ulivyo.
Aha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna kundi kubwa kabisa kabisa kwa mwaka kesho, na kuna wengine bila shaka ambao leo hii hawakuweza kufika kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo na wenyewe hawa watapewa huu msalaba. Baba Provinsiali Michael Tesha pale atamkabidhi mmojawapo wa hawa mapadi wa Jubilei mwakani, ataupokea na mwenyewe atabusu, atampatia mwingine hivyo hivyo, alafu mmoja wao nadhani nani ambaye tarehe yake ya upadirisho aliyetangulia wengine sio atakuwa nani? Na, aha, basi atauchukua nani pale? Atauchukua Padre Florence. Yeye inaonekana ni wa ana siku chache kabla hawa kwenye upadirisho. Ataupokea ndio ataondoka nao, na mwakani basi wataurudisha ili wengine wapate tena nini, wapate kuchukua. Basi karibu Baba Provincial, mpatie huyo. Asante sana, tushangilie. Naomba mgeukie watu kule, watu hawajaona sura zenu ninyi. Geukie.
Basi tushangilie tena kwa mara ya mwisho tunapohitimisha. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasisitiza msalaba wetu uendelee kung'aa. Baba Askofu Henry Mchamungu, naomba sasa utuhitimishie kwa baraka adhimisho hili, na niombe sote tukifika nje mbele ya kanisa tuweze kupata picha ya kumbukumbu.